I and I, my name is Temidayo na kukaribisha kwenye MatataNews. Diamond Platnumz amejibu kwa nini amemtambulisha Zuchu kipindi cha corona. Unafahamu mwezi huu wa 4 uliopita Diamond Platnumz kupitia lebo yake WCB aliweza kumtambulisha mwanamuziki wake mpya Zuchu, na lilikuwa ni miongoni mwa maswali ambayo aliulizwa leo kwenye interview aliyofanyiwa na kituo cha BBC Swahili ambayo ilikuwa live pale Facebook kwamba kwa nini alimwanzisha Zuchu. Hebu Diamond atuelezee kidogo kwa nini alifikiria kumtoa Zuchu kwenye kipindi cha janga la corona, kipindi ambacho watu wengi wanazungumzia corona, corona, ndio story ambazo zimetembea. Diamond yeye ameweza kujibu jibu hilo kwa ufasaha kabisa. Huyo hapa msikilize, alafu tuende sawa kabisa.
Unajua kipindi hichi ambapo watu wako majumbani, watu wanapata muda sana kusikiliza sana na kutazama vitu online na kwenye TV. So tukatafakari kama ndio wakati sahihi wa kumtambulisha msanii, kwa sababu kila mtu atamsikiliza kwa umakini na kila mtu ataenjoy kazi zake.
Leo pia Zuchu alitakiwa kuwepo kwenye interview ya BBC, lakini taarifa ni kwamba hakuweza kuwepo kwenye interview hiyo, na sababu iliyomfanya asiwepo kwenye hiyo interview ni kwamba Zuchu amekwenda kwenye msiba, amefiwa, so amekwenda kwenye msiba, ndio maana alishindwa kuonekana kwenye interview. Na mara ya kwanza interview ilikuwa inatangazwa zaidi kwamba ataenda Zuchu, na si sana ilikuwa ikitangazwa kama ni Diamond, but mwisho wa siku akawa amefanyiwa interview Diamond Platnumz. Story nyingine kwenye MatataNews Today ni kuhusiana na Joh Makini. Siku chache zilizopita Joh Makini aliweka posti kwenye Instagram yake akauliza tuanze na ipi, eh? Akaweka pale mwanamuziki kutoka Nigeria Simi and Falz, lakini pia alimention Lady Jaydee kwamba hawa wasanii wote watatu ana ngoma nao mmoja mmoja, kwa maana ana ngoma ambayo amemshirikisha Simi, ana ngoma amemshirikisha Falz, lakini pia ana ngoma ambayo amemshirikisha Lady Jaydee. Kama unafahamu vizuri, mwaka 2016 ilikuwa ni safari ya kwanza pengine ya Joh Makini kuanza kwenda nchini Nigeria, na alipofika Nigeria kipindi kile alifanya ngoma ya Perfect Combo akiwa amemshirikisha Chidinma. Yes, ni miongoni mwa ngoma zilizofanya vizuri sana by that time na imeendelea kuwa classic song. Pia amefanya ngoma na Davido mwaka 2017. Yes, ngoma inaitwa Kataleta kama unaikumbuka, ilikuwa ngoma fulani vikali sana. Joh Makini ameamua tena kurudi Nigeria na sasa hivi amekutana na Simi, pia amekutana na Falz, lakini ukiongeza on top of that pia amemshirikisha legendary wa muziki Tanzania Lady Jaydee herself. So guess what? Pengine hizo ngoma zitakuwa zenyewe kabisa kali, and I really really know that zitakuwa nzuri. Yeah. So story nyingine, tunatoka Tanzania tunaenda hadi kwa Rais Donald Trump pale mjini Marekani, tunakutana na Drake. Drake bwana, leo asubuhi na mapema kabisa kwa saa zetu za huku iliachiwa cover ya mixtape ambayo ameitoa, mixtape ya Drake ambayo inaitwa Darkland Demo Tapes. Mixtape hii ina ngoma 14 na humo ndani kwenye hiyo mixtape kuna mwanamuziki kama Chris Brown, Future, Given, Playboi Carti na Young Thug. Ni miongoni mwa mixtape kali sana. My name is Temidayo. Nashukuru kwa kuwa unaendelea kusubscribe kwenye channel yetu, na kama bado hujafanya hivyo, shuka hapo chini, bofya hiyo subscribe kisha kengele ili uwe wa kwanza kupata kile ambacho kinatokea hapa. Shughuli zetu ni hizi hizi na zile ambazo unatakiwa kuzifahamu. So that's I love you all.